Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi alladhi ja'ala aljannata ma'wa lilmuttaqina wa ja'ala an-nara ma'wa lidh-dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa ba'd. Watukufu na darsa na wale wote ambao wanafuatilia darasa zetu hizi kupitia channel yetu Sheikh Said bin Nyange Online TV. Walillahi alhamdu, kwa mara nyingine tena, kama ilivyo kawaida yetu kwa kila siku ya Jumatatu baada ya swala magharibi, tunakuwepo hapa msikitini kwa Kipogo kwa ajili ya kuelimishana yale mazuri ya dini yetu. Walillahi alhamdu, tunamshukuru Allahu subhanahu wa ta'ala kutuafikisha kudumisha juu ya hilo. Na leo hii watukufu wana darsa, kama tulivyozungumza kwenye wiki iliyopita kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na kawaida ya kutaja yale mabaya kwa watu wabaya siku ya Kiyama. Yani alikuwa akiutaja moto, lakini na kuna siku alikuwa akiitaja pepo kama kwamba hakuna moto. Kwa hiyo mara nyingi tumekuwa tukisikia tu pepo ni nzuri, iko hivi na vile, na mtu huwa anajitahidi kwa kiasi fulani ili akaingie, na huwa tunasikia kuna moto uko hivi na vile, na mara nyingi mtu hujitahidi kuepuka. Lakini tumekusudia kwamba ifikie siku tusome hasa yale yaliyothibiti kuhusiana na pepo na yale yaliyothibiti kuhusiana na moto kwa kutumia aya, hadithi kama tutakavyoelekezwa. Na tunaanza mkarara wetu huu ambao una jina Sifatul Jannati wan Nari, sifa ya pepo ilivyo na moto pia ulivyo, kwenye ukurasa namba 2. Fuatana na sisi mwanzoni hadi mwishoni, inshallah kheri kubwa itapatikana kwa sote. Bismillahir Rahmanir Rahim. Muqaddimatun, huu ni utangulizi wa kitabu. Alhamdulillahi, shukurani njema zote zinastahiki kushukuriwa Allah, alladhi ja'ala aljannata, ambaye kaifanya pepo ma'wa lilmuttaqina, iwe ndiyo makazi ya wale wenye kumcha Mungu. Wajaala an-nara, na kaufanya moto ma'wa lidhalimin, uwe ndiyo makazi, yani mashukio kwa wale madhalimu. Shukurani njema zote zinastahiki kushukuriwa Allah ambaye ameifanya hali kuweko hivyo kwamba pepo iwe ndiyo makazi kwa wenye kumcha Mungu na moto uwe ndiyo makazi, yani mashukio kwa wale madhalim wakiwemo makafiri. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah, na ninashuhudia ya kwamba hakuna mola anayestahiki kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah wahdahu la sharika lahu, peke yake tena hana mshirika. Wa ashhadu, na ninashuhudia kwa maana ninakiri kwa moyo safi na kutamka kwa ulimi, sina shaka juu ya hilo, anna Muhammadan, hakika Muhammadi abduhu, ni mtumwa wake, wa rasuluhu, tena ni mjumbe wake, au kisema ni mja wake ni sawasawa, wa rasuluhu, Tena ni mtume wake. Khatamul anbiyai, ni wa mwisho wa mitume anbiya, wal mursalina, na mitume mursalina. Mitume imegawika daraja kuu mbili. Mitume inayoitwa anbiya inaingia mitume yote, lakini mursalina ni mitume maalum ile iliyopewa ujumbe wa kufikisha kwa umma zao, kwamba kuna mingine imetambuliwa tu kwamba hii ni mitume kama wanavyotambuliwa nchi fulani kuna shekhe fulani, nchi fulani kuna shekhe fulani, au mji fulani, walikuwa wakitambuliwa hivyo. Lakini kuna waliotukuzwa zaidi kuliko hao, ni wale waliopewa kazi ya kuongoza umma zao. Kwa hiyo anbiya ni mitume yote kiujumla, mursalina ni mitume ile iliyotumwa kufikisha ujumbe kwa umma zao. Fasalawatullahi wasalamuhu alaihim, rehma za Mungu na amani yake zishukie juu yao, ajmaina, wote wale mitume anbiya na wale mursalina. Mursalina wanaingia kote kote. Umefahamiana hapo eh? Amma ba'du, ama baada ya shukurani, ayuha almuslimuna, enyi Waislamu, khalaqa Allahu alhayata, ameumba Mwenyezi Mungu uhai, wajaalaha ala qismaini, na ameufanya huo uhai juu ya vifungu viwili. Khalaqa Allahu alhayata, ameumba Mwenyezi Mungu uhai, wajaalaha ala qismaini, na akaufanya huo juu ya vifungu viwili. Falhayatu alula, uhai wa mwanzo, hiya alhayatu dunya, huo ni uhai wa dunia. Wa hiya darul balai, na hiyo dunia ni nyumba ya mitihani, wal maswaibi, na misiba, kwamba atapata mtu balaya ni mitihani na misiba. Mitihani kwa upande wake yawezekana ikawa ni maradhi au mtoto wake, lakini misiba kufiliwa, kuharibikiwa na mambo yake muhimu, pengine mali yake, kama kupata hasara asiyotarajia. Wajaala Allahu taala, na akafanya Mwenyezi Mungu mtukufu, alhayata alukhra, uhai mwingine, wa hiya alhayatu alakhira, nao ni uhai wa akhira. Kwamba baada ya uhai huu wa duniani kunafuata kifo, lakini baadaye Mungu kafanya uhai mwingine, nao ni uhai wa akhira. Allati yakunu linsanu, uhai ambao atakuwa mtu fi naimin muqimin, yuko kwenye neema ya kudumu, la yadhmau fiha wala ya'ra, hapatikiu ndani yake wala hakaiuchi. Atakuwa ni mtu aliyevishwa nguo. Tena tutakuja kuona za sampul mbalimbali. Au fi adhabi nari alimi, au atakuwa katika adhabu ya moto yenye kuumiza. Thumma la yamutu fiha wala yahya, kisha hatakufa ndani yake wala hatakuwa na uhai ulio mzuri. Tumefahamiana eh? Amma ba'du ayuha almuslimun, ama baada ya hayo, ewe ndugu Muislamu, enyi ndugu Waislamu, khalaqa Allahu alhayata, ameumba Mwenyezi Mungu uhai, wajaalaha ala qismaini, na akaufanya huo juu ya vifungu viwili. Falhayatu alula, uhai wa kwanza, hiya alhayatu dunya, huo ni uhai wa dunia. Wa hiya darul balai, na hiyo dunia ni nyumba ya mitihani, wal maswaibi, na misiba mbalimbali, leo hili kesho lile.
Wajaala Allahu taala, na akafanya Mwenyezi Mungu mtukufu, alhayata alukhra, uhai mwingine, wa hiya alhayatu alakhira, nao ni uhai wa akhira, yani kafanya maisha mengine. Ukisema uhai kwa maana maisha, Akafanya maisha mengine nayo ni ya akhira, allati, maisha ambayo kwamba uhai ambao yakunu linsanu, atakuwa mwanadamu, fi naimin muqimin, yuko kwenye neema za kudumu, la yadhmau fiha wala ya'ra, na hapatikii ndani yake wala hakaiuchi. Au fi adhabi nari, au atakuwa katika adhabu ya moto, al-alimi, yenye kuumiza. Thumma la yamutu fiha wala yahya, kisha hatokufa ndani yake wala hatokuwa na uhai wenye manufaa. Tumefahamiana eh? Faliajli dhalika, kwa ajili hiyo, da'atil hajatu, imepelekea haja, ila kitabati, juu ya kuandika, ma thabati, yale yaliyothibiti, min al ahadithi, katika hadithi, haula dhikri aljannati, kuhusiana na kuitaja pepo, wa naimiha, na neema zake, wanari, na moto, wa adhabiha, na adhabu yake, na adhabu zake. Fali ajli dhalika, kwa ajili hiyo, dati lhajatu, imepelekea haja, ila kitabati, kunako kuandika, ma thabata min al ahadithi, yaliyothibiti katika hadithi, haula dhikri aljannati, kuhusiana na kuitaja pepo, wa naimiha, na neema zake, wanari, na moto, wa adhabiha, na adhabu zake. Liyajtahida ila alkhairati, ili ajitahidi kwenda kwenye kheri, man talabaha, mwenye kuitafuta hiyo pepo, wayatajannaba anha, najiepushe na huo moto, man yakhshaha, kwa yule anayeuogopa. Liyajitahida ila alkhairati, ili ajitahidi kwenda kwenye kheri, man talabaha, mwenye kuitaka, yani mwenye kuitafuta hiyo pepo, wayatajannaba anha, na ajiepushe na huo moto, man yakhshaha, yule anayeuogopa. Ndiyo malengo ya kuwa tutazitaja hadithi mbalimbali, aya kuhusiana na masuali ya pepo na kisha ya moto. Wa as'alu Allah subhanahu wa ta'ala, na namuomba Mwenyezi Mungu utakatifu ni wa kwake na kutukuka, an yuwafiqani, aniwezeshe mimi, an yuwafiqani, aniwezeshe, kuwafikisha ni kuwezeshwa, ila kitabati, kunako kuandika, ma huwa asahu, yale ambayo ni sahihi zaidi, wa anfa'u, na yenye manufaa zaidi, lilmuslimina, kwa Waislamu, wayaruzukana aljannata, na turuzuki sote sasa pepo, wayujirana minan nari, na tukinge, yani atuokoe kutokana na moto. Amin. Ewe Mola tukubalie maombi yetu. Huo ulikuwa ni mukaddima kwamba unatayarisha kuanza safari tunayokwenda. Sasa tunaanza mlango wetu wa kwanza ambao unasema aljannatu wa naimuha, pepo na neema zake. Aljannatu wa naimuha, pepo na neema zake. Aljannatu, pepo, hiya darussalami, hiyo ni nyumba ya amani. Kiulizwa kwani pepo ni nini, mwambie mtu pepo ni nyumba ya amani, lakini ndio jibu litakuwa linaendelea, eh? Aljannatu, pepo, hiya darussalami, hiyo ni nyumba ya amani, allati, ambayo aaddaha Allahu, ameiandaa hiyo Mwenyezi Mungu, likhuludi ibadihi, kwa kukaa milele waja wake, almu'minina, waumini wanaume, Walmu'minati, na waumini wanawake, baada almauti, baada ya kufa, walba'thi, na kufufuliwa, walhisabi, na kuhesabiwa. Mukafaatan lahum, kwa ajili ya kuwalipa hao, fil akhira, huko akhira, kwamba amefanya mali njema huko anakwenda kuwalipa. Kwa hiyo ukiulizwa pepo ni nini, jawabu lake kwamba aljannatu hiya daru salami, pepo hiyo ni nyumba ya amani, allati, ambayo aaddaha Allahu, ameiandaa hiyo Mwenyezi Mungu, likhuludi ibadihi, kwa ajili ya kukaa milele waja wake, almu'minina, waumini wanaume, walmu'minati, na wale waumini wanawake. Haijasemwa waja wake Waislamu kwa sababu Waislamu wengi kwanza watakwenda motoni. Hapa tunapotaja kwanza waumini, tumefahamiana eh? Sote sisi tutaingia peponi isipokuwa atakayekataa mwenyewe. Atakayemtii Mungu huyo atakuwa ndo ataingia peponi, na ule mwenye kumwasi ndo amekataa. Sasa waja waumini ndo walioandaliwa pepo. Wale Waislamu kuna hali hakufikia daraja ya umini, wataingia motoni wengi tu Waislamu, kwa sababu watakuwa hawakupasi. Tumefahamiana eh? Ule Uislamu ni kama kupewa tiketi yako hii. Sasa je, utaitunza mpaka wakati wa safari, yani mpaka wakati wa kuondoka duniani, au utakuwa unayo safari saa 1, wewe unakuja saa 3? Kwa hiyo utakuwa huko safiri. Lakini kila Muislamu ana tiketi yake, keshapewa, ni zile shahada mbili. Kama ni ufunguo wa kufungua mlango wa pepo keshapewa. Je, atautunzaje ufunguo huo au tiketi hiyo? Tumeelewana vizuri hapo? Kwa hiyo pepo hiyo Mwenyezi Mungu ameiandaa kwa ajili ya kukaa milele waja wake waumini wanaume na waumini wanawake baada ya kufa na kufufuliwa na kuhesabiwa, mukafaatan lahum, kwa ajili ya kuwalipa hao fil akhira, huko akhira. Lakini tu ifahamike kwamba Waislamu wengine kwanza wataingizwa motoni. Huko kwenye moto utakujaona huko. Kuna hadithi sahihi zinaashiria baada ya mabilioni ya miaka, sijui miaka mingapi huko, tutaona huko wengine watakuja kutolewa kwa sababu maalum. Lakini peponi anayeingia hatoki. Tumefahamiana eh? Au yote atakuja hatua kwa hatua, lakini asije akaweka dhana mtu kila Muislamu peponi. Wengine watakuwa wamemwasi Mungu mpaka wakataka kutengua ile imani wenyewe, wakawa wanafiki, na wengine wakaukurubia. Hawa kwanza wanastahiki kuadhibiwa kwelikweli. Kama itakuja kuwafikia hiyo bahati, na ni bahati nasibu, wallahu alam, ndo atakuja kutolewa. Sasa wahia, na hiyo pepo, minal umuri alghaibiyya, ni katika mambo ya siri ya ghaibu, huioni hapa ulipo. Wahia, na hiyo pepo, minal umuri alghaibiyya, ni katika mambo ya siri, uamini hivi hivi. Wa wasilatul ilmi biha, na nyenzo ya kuijua hiyo pepo, hiya alquranu, hiyo ni Qurani ndio itakayotaja pepo, wa sunnatu, na hadithi za sunnatu nabawiya, na hadithi za Mtume, fakat bas. Ina maana pepo itathibiti kutajwa kupitia aya na nini na hadithi ndio zitakazo kutambulisha pepo. Hadithi zipo nyingi, sisi tumechagua chagua sana kutoka kwenye vitabu vitegemewa, na tumejitahidi kuacha zile ambazo zina sifa ya udhaifu, pia nyingi tumeziacha. Utabainishiwa ile itakayokuwa imeshuka kidogo. Tumefahamiana eh?
Kwa hiyo wahia na hiyo pepo min al-umuri al-ghaibiyya, ni katika mambo ya siri ya ghaibu. Wa wasilatul ilmi biha, na nyenzo ya kuijua hiyo pepo, hiya al-Qur'an wa sunna, hiyo ni Qur'ani na nini na sunna, yani wa sunnatu nabawiyya, na hadithi za Mtume fakat bas. Wal imanu bil jannati, na kuamini pepo, wa wujuduha, na kuwepo kwake, huwa juz'un min al-imani, hiyo ni sehemu ya imani, yani ni sehemu ya kuamini bil yaumil akhir, siku ya mwisho, alladhi huwa ahadu arkani lislami, ambayo hiyo ni moja miongoni mwa nguzo arkani imani, ni moja miongoni mwa nguzo za imani asita sita fil islami, katika Uislamu. Kuamini siku ya mwisho. Kuamini vipi? Kiyama kiko? Hapana. Kuamini siku ya mwisho kwamba siku hiyo watu watafufuliwa, watahesabiwa, watalipwa, wengine watapelekwa peponi, wengine watapelekwa wapi? Motoni. Kwa hiyo ukiamini kuna pepo, basi pia una imani kiasi fulani, kwa sababu kuamini yale ya siku ya mwisho ikiwemo kuwa iko pepo, uko moto, haya yako vipi baada ya kufufuliwa na kuhesabiwa na kulipwa, basi ni moja katika nguzo za imani sita katika Uislamu. Tumefahamiana eh? Kwa hiyo hapo tumeshaelezea kwenye mistari miwili hiyo pepo ni nini, hiyo wahiya min al-umuri, hiyo ni ziada, na pepo na moto, na huko tukifika wakati wake tutakuja kutambulishwa moto ni nini. Sasa mlango wa pili unakuja na suala, aina tujadul janna, aina tujadul jannatu. Nasema tao hiyo ni shakli yake ni ya dhame. Aina tujadul jannatu, wapi inapatikana pepo? Ni swali muhimu. Hata wewe mtoto wako akirudi madrasa akikuuliza, kwani baba tunaambiwa iko pepo, ni kweli kweli, iko wapi? Basi uwe na majibu yanayokinaisha yasiyo ya kubahatisha. Sasa swali linakuja, aina tujadul jannatu, pepo inapatikana wapi? Tunasema hivi, ajmaa alulamau, wamekubaliana wanazuoni wote, ala anna aljannata, juu ya kuwa hakika pepo, maujudatun, ipo. Na ukisema pepo haipo, wewe utakuwa ni kafiri, kwa sababu utakuwa unakataa mpaka dhahiri ya aya za Qur'an ambazo zitakuja huko mbele. Ajmaa alulama, wamekubaliana wanazuoni wote, ala anna aljannata, juu ya kuwa hakika pepo, maujudatun, ipo. Walakinna alikhtilafa, lakini ikhtilafu iliyokuwepo ahiya fauka samai sabia, je, iko juu ya uwingu wa saba? Tahta arshi rahmani, chini ya arshi ya Mungu. Am fi samai sabiati, au iko uwingu wa saba, yani iko ndani ya uwingu wa saba. Ikhtilafu katika wanazuoni imekuja na tutaona imekuja kwa sababu gani. Umeelewana vizuri? Ajmaa alulamau, wamekubaliana wanazuoni wote, ala anna aljannata mawjudatun, juu ya kuwa pepo ipo. Walakina alikhtilafa, lakini ikhtilafu zimekuja, ahiya fauka samai sabiati, je, hii pepo iko juu ya wingu wa saba, tena tahta arshi rahmani, chini ya arshi ya Mungu. Am fi samai sabiati, au iko ndani ya wingu wa saba. Fadhahaba ba'dhuhum, wamekwenda baadhi yao wanazuoni kikauli, ala annaha mawjudatun, juu ya kuwa hakika hiyo pepo inapatikana fauka samai sabiati, juu ya uwingu wa ngapi? Wa saba, yani zile mbingu saba kwa juu kidogo ndio iliko hivi sasa mbali. Tumefahamiana eh? Tahta arshi rahmani, tena chini ya arshi ya Mwenyezi Mungu. Wengine ndivyo walivyokwenda kwamba pepo inapatikana juu ya uwingu wa saba chini ya arshi ya nini? Chini ya arshi ya Mwenyezi Mungu. Faqad rawa al-Bukhari, wanasema hakika amepokea Imamu al-Bukhari rahimahullahu, amepokea hadithi an Abi Huraira, kutoka kwa Abi Huraira radhiyallahu anhu, amwiradhi Mwenyezi Mungu, ani nabii, kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, kala kwamba Mtume amesema hivi. Mtume hakuwa mfichaji, eh? Wama huwa ala alghaibi bidhanin, hakuwa yeye juu ya mambo ya siri ni bakhili, au kwa tafsiri nyingine kwamba anadhania ndo anasema. Sasa Mtume amesema inna fil jannati, hakika katika pepo, mi'ata darajatin, kuna daraja 100. A'addaha Allahu, ameziandaa daraja hizo Mwenyezi Mungu, lilmujahidina, kwa wale wenye kufanya juhudi, fi sabilillahi, katika njia ya Mwenyezi Mungu. Juhudi si lazima jihadi, kwa maana ya juhudi si lazima iwe ni upanga. Kuna wakati huwezi kumpiga upanga mtu kwa sababu hujaamrishwa na kiongozi, kiongozi hajakuteua wewe au hasimamii hizo sheria. Lakini zile juhudi ndogo ndogo za watu kuwa wajue Uislamu wao, wadumu, waache hili, nao ni jihadi kubwa, na mara nyingine kithamani inakurubiana kuwa sawa na ile ya kwenda kukata vichwa vya makafiri siku hizo. Hayo inshallah tutakuja kuyaona. Hata masahaba walipoambiwa hivi sasa ndo tunarudi jihadi ndogo, tunakwenda kwenye jihadi kubwa, walivunjika moyo kiasi fulani. Jihadu nafsi, huwezi kumpiga hata kibao, mwambie hivi hivi fanya mema na hataki, ikienda mno akudhuru. Sawa. Sasa Mtume amesema inna fil jannati, hakika katika pepo, mi'ata darajatin, kuna daraja 100. A'addaha Allahu lilmujahidina, ameziandaa hizo Mwenyezi Mungu kwa wale wenye kufanya juhudi, fi sabilillahi, katika njia ya Mwenyezi Mungu, kwa kutumia mali na nafsi zao. Baina darajataini, katikati ya daraja mbili kati ya hizo 100, katikati ya daraja mbili hizi za mwanzo za huku mwanzo sasa, moja mbili, pale katikati yake. Tumefahamiana? Kama baina samai wal ardhi, ni kama pale palipo kati ya mbingu na nini, ardhi. Kwa maana daraja moja ya peponi ni kama pale ambapo unaziona zile nyota kule. Sasa fikiria wewe kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema mtu atakaye nisalia mimi mara moja, Mungu anamsalia mara ngapi? 10, na anamfutia makosa 10, anamwandikia mema 10, anapandishwa daraja 10. Unaonaje wewe ukawa unakariri sana salatu ala nabii, na ni hadithi sahihi? Unaonaje wewe kila baada ya sala ya asubuhi ukawa unaleta dhikri la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir, unasema mara 10. Moja miongoni mwa unaoyapata pale ni kuandikiwa mema 10, kufutiwa madhambi 10, kupandishwa daraja ngapi? 10. Na kila hiyo daraja ni kama unavyoziona nyota kule. Sasa Mtume anasema fa idha sa'altumullaha, munapomuomba Mungu, fasaluhu alfirdausa, muombeni pepo ya Firdausi, msije mkaomba pesa tu na maisha yawe mazuri.
Pengine upate cheo, uwe mbunge, uwe mwakilishi au ya mpito, miaka 5 umeanguka kule, lakini omba nini? Pepo. Fa innahu, hakika hiyo Firdaus, awsatul janna, ndiyo pepo ya kati na kati. Wa a'la aljannati, na ndiyo pepo ya juu. Sikilizeni hiyo lugha, ni pepo ya kati na kati, lakini wa a'la aljannati, na ndiyo pepo ya nini? Ya juu. Mumefahamu nini? Nani atasema? Kati na kati. Tujalie yule samaki yule amekatwa pande la kichwani, la kati na la mkiani, wewe utachagua lipi? Ehe, ukiwa na imani hapa pamekwenda deep sana, au sio? Lakini vile vile hapa ndo Mtume amesema na ni ya wapi hiyo? Juu. Huo mjengo msha nini? Hapana fundi mjezi. Ya kati na kati, lakini ya juu, kwa maana migorofa yake mikubwa. Tumefahamiana eh? Ya kati na kati, lakini kwa maana imepanda, itasifiwa huko mbele. Hapa kwanza tunatambulisha tu hiyo pepo ilipo. Tumefahamiana, itasifiwa pepo, kuna mlango maalum au magorofa yatatajwa, litakuja kukaa wazi hilo. Wa fauqahu, na juu yake hiyo pepo ya Firdausi, juu ya pepo ya Firdausi, arshur rahmani, kuna arshi ya nani? Ehe. Kwa hiyo hapa wale wanaotoa dalili pepo iko juu ya wingu wa ngapi? Saba. Juu yake kuna nini? Ehe. Wa minhu, na kwenye hiyo arshi, tufajjaru anharul janna, ndipo inapopasuka, ndipo inapopasuliwa mito ya peponi. Peponi kuna mto wa maji safi kama alivyosifiwa kwenye Suratu Muhammad, utakuja mlango wake. Kuna mto, utakuja mlango unaotaja mito ya peponi. Kuna mto wa maji safi kabisa yasiyohitaji kutiwa dawa. Kuna mto wa maziwa, mto wa asali na mto wa ulevi unaoburudisha, si ule wa kukunja uso tena ukawa kichaa barabarani na mijicho kuharibika na uso. Na anayekunywa ulevi huu wa duniani hendi kunywa ulevi huo, yeye atakwenda kunyeshwa usaha unaonuka wa wanawake wazinifu unaoitwa ghislin. Kama utaletwa hapo katikati ya mbingu na ardhi, vitu vyote vitawaka huko kwa joto na kwa harfu pia vitaumia. Tumefahamiana eh? Kwa hiyo kwenye hiyo arshi ya Mungu utakujaona hii mito kwenye mlango husika, tufajaru anharul janna, ndipo inapopasuliwa, kwamba inapotoka pale ndo kwenye mazalio inapotoka ile mito inapoanzia anharul janna, mito ya peponi. Lidhan, kwa ajili hiyo, fa idha kana al-arshu, itakapokuwa arshi fauka aljanna, iko juu ya pepo, lazima min dhalika, italazimisha hali hiyo, an yakuna al-arshu, huwa ile arshi fauka samai sabia, iko juu ya wingu wa ngapi? Wa saba. Kwa hiyo hapo pana utetezi wa kauli kwamba pepo iko wapi? Fauka samai sabia tahata. Sasa si vizuri kwamba we unafanya ibada lakini hicho unachokifanyia ibada hata hukijui kiko wapi. Utakuwa kama umebahatika tu, lakini ufanye mambo kwa matumaini tena yasiyo ya kubahatisha. Wadhahaba ba'dhuhum, na wamekwenda baadhi yao, ala annaha, juu ya kuwa hakika hiyo pepo maujudatu, ni yenye kupatikana, fi samai sabia, uwingu wa saba, yani katika uwingu wa saba. Likaulihi taala, kwa tamko lake Mwenyezi Mungu mtukufu, walaqad raahu nazlatan ukhra, na hakika amemuona huyo Jibrilu kwa mara nyingine, inda sidratil muntaha, kwenye sidratul muntaha. Itaeleza sidratul muntaha ni nini, Indaha, mbele yake hapo Sidratul Muntaha, Jannatul Ma'wa, ndipo pana pepo, wanapo pepo ya nini? Ukazi. Wa Sidratul Muntaha, na hiyo Sidratul Muntaha, shajaratu sidrin, ni mkunazi huo, ni mkunazi adhimatun, ulio mkubwa. Tumefahamiana, si kwamba ndio watu wanakwenda kukutana hapo, tutakwenda kukutana chini ya mkunazi, wewe na nani? Mambo ya kitoto. Wa Sidratul Muntaha, na hiyo Sidratul Muntaha, shajaratu sidrin, ni mkunazi huu, utakuja sifiwa huko mbele ulipo. Adhimatun, ulio mkubwa, takau, unaopatikana fi samai sabiati, kwenye wingu wa saba. Sasa unapomwambia mwenzako utakwenda kukutana chini ya mkunazi upi? Tumefahamiana? Wajudhuruha, na mizizi yake, fi samai sadisa, iko uwingu wa ngapi? Wa sita. Rejea kwenye tafsiri utaona baadhi ya tafsiri maelezo hayo, na pia kuna mlango huko utakuja. Kwa hiyo hawa wengine ndio wao wanatoa dalili kwamba pepo inapatikana ndani ya uwingu wa ngapi? Wa saba. Wallahu aalam. Ala kulli hali, hapa ilikuwa kwanza tupate fikira hii kokote iliko, si Mungu atujalie tukaingie tu, hamnasema hata kama iko baharini lakini ala kulli hali tujue, tumefahamiana, tukitaja pepo iwe angalau tuna fikra ndogo ndogo. Mlango wetu wa mwisho kwa leo hii, kaifa buniyatil jannatu, vipi imejengwa pepo? Na hili ulijue. Kaifa buniyatil jannatu, vipi imejengwa pepo? Tunasema hivi, na yote haya hata ukiona maelezo ni maelezo ya kihadithi, eh? Huko mbele kuna marejeo ya kutosha, vitabu utatajiwa, utakwenda kupata hadithi moja moja, hukutii mpangilio kama huu, eh? Huu hukutii kirahisi. Kaifa buniyatil jannatu, pepo imejengwaje? Tunasema kwamba khalaqa Allahu tabaraka wa taala, ameiumba Mwenyezi Mungu alienea na kutukuka, aljannata, pepo, libnatan min dhahabin, kwa matofali ya dhahabu. Ya dhahabu wenyewe hujaiona, na mali. Lakini kwa upande wa Mungu ndio vitu vyake mwenyewe. Mali kwa wetu unaweza kuchimba ukafariki hujaipata. Khalaqa Allahu tabaraka wa taala aljannata, ameiumba Mwenyezi Mungu alienea na kutukuka pepo, libnatan min dhahabin, kwa matofali ya dhahabu, tutaambiwa hapa kwenye hadithi. Walabinatan min fidda, na matofali ya fedha. Nasikia vitu hivyo, sio nyumba yako umejikaza kwa tofali la saruji. Wa milataha, na udongo wake. Kuna maneno tumeyawekea tafsiri huko chini mtayaona. Wa milataha, na udongo wake, almiska ni miski. Wa turabaha zafaran, na mchanga wake wa peponi ni zafarani. Wa hasbaaha, na kokoto zake, allulua wal yaqut, ni lulu na nini, yakuti, madini ambayo hata wewe mwenyewe hujayaona. Ina maana usije ukafikiria peponi kwamba kuna magorofa labda ya kuwekea majiti kama hayo. Amali zako unapofanya ndo malaika tutakuja waona huko, watakuwa na kujengea hiki hiki hiki, ukichoka na wao hutulia. Na yote atakuja kwenye milango husika, kuna milango mingi tu. Kokoto zake, hasbaa ni kokoto, mtaona maana yake huko chini. Kokoto zake za kule peponi katika ujenzi wake ni lulu na nini, yakuti. Haya, hadithi ya kwanza kwenye mlango huu.
An Ibn Umar radhiyallahu anhuma, hadithi kutoka kwa Ibn Umar awairadhi Mwenyezi Mungu wa ili hao, qala, kasema suila Rasulullahi sallallahu alayhi wasallama, aliulizwa Mtume sallallahu alayhi wasallama siku moja, anil jannati, kuhusiana na pepo. Wenzetu walimuuliza maswahaba, faqala, akasema man yadkhulu ljannata, atakayeingia peponi, yahya fiha, atakuwa na uhai wa milele ndani yake, la yamutu, hatokufa, wa yun'amu, na ataneemeshwa, fiha, ndani ya pepo. Utakujaona vyakula vyake huko eh? La yaibasu, la yabasu, hatopata shida, kwa maana hatopata njaa au akawa kuna siku anahitaji na kitu hakipo, hatopata shida, ataneemeshwa ndani yake, wala hatopata nini shida. La tabla thiyabuhu, zitakuja sifiwa nguo za watu wa peponi huko eh? La tabla thiyabuhu, nguo zake hazitochakaa, huna haja ya kupiga pasi wala kwenda kufua. Wala yafna shababuhu, wala ujana wake hautotoweka. Watu wa peponi utakujaelezwa wana umri gani? Umri wa miaka 33, umri wa Nabii Isa alayhi salam. Na umri wa miaka 33 wewe ndio kijana shababi kiakili, tumefahamiana, kinguvu na hali zote, tumefahamiana eh? Umri wa miaka 33 tutakujaona hadithi zake, ndio umri wa watu wa wapi? Wa peponi. Una haha, tumefahamiana. Kwa kula una uwezo mzuri, kwa wake una uwezo mzuri, kwa kila kitu, tumefahamiana eh? Wala yafna shababuhu, Mtume anaisifu pepo anasema ujana wake hautoweki. Qila, pakasema ya Rasulallah, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, ma binauha, masahaba anauliza jengo lake likoje? Maana ya duniani ndo tushayaona humu misumari, tumefahamiana eh? Yani nondo hizo au vyuma vingine ndo unajenga juu naweka bati, na ndo tunaona taizi hizo na mengine, tumefahamiana. Qala, akasema Mtume, binauha, jengo lake hiyo pepo, libinatu min dhahabin, ni tofali la dhahabu, walibnatu min fidda, na tofali la nini? La fedha, wa milatuha almisku, na udongo wake ni wa miski, wa turabuha zafaran, na mchanga wake ni wa nini? Wa zafarani, wa hasbauha allulu wal yaqutu, kokoto zake ni za lulu na za nini? Yakuti. Hadithi kama hizi zipo nyingi, sisi tumeichagua hii baada ya kupitisha juhudi na kuona nguvu zake zikoje. Rawahu Ibn Abi Dunya wa Tabrani, amepokea hadithi hii Ibn Abi Dunya na Imamu Tabrani. Ukienda kwenye vitabu vyao na vingine utaiona hadithi hiyo. Tumefahamiana eh? Maani baadhi alkalimati, maana ya baadhi ya maneno. Al asba'u ile asba'u ile alhaswa ni kokoto, na ile almilatu bikasri almimi atinu ni nini? Udongo. Hadithi ya mwisho kwa mlango huu kuhusiana na pepo namna ilivyojengwa, na kila pepo ina mjengo wake. Tumefahamiana hapo mbele, tutakujaona majina ya pepo zimezidiana, lakini hakuna mbaya. An Abi Sa'id al-Khudri, hadithi kutoka kwa Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam khalaqa Allahu tabaraka wa taala aljanna, Mwenyezi Mungu alienea na kutukuka ameiumba pepo, labinatan min dhahabin, kwa tofali la dhahabu, Walabinatan min fidda, na tofali la fedha. Wa milataha almiska, na udongo wake ni wa miski. Faqala laha, kisha akaiambia pepo hiyo, takallami, hebu zungumza. Halafu akaiambia pepo, takallami, zungumza, hebu sema. Faqalat, ikasema, kad aflaha almu'minun, hakika wameshafaulu waumini. Lakini wale waliotajwa wale alladhina hum fi salatihim khashi'un, tumefahamiana kwenye swala zao wana nini? Wananyenyekea. Walladhina hum lizakati fa'ilun, na ambao zaka wana nini? Wanatoa. Walladhina hum lifurujihim hafidhun illa ala azwajihim. Zikaendelea kutaja sifa za watu watakaofaulu kupata pepo. Allahumma ja'alna minhum. Ilipoambiwa sema, ikasema kad aflaha almu'minun, hakika wameshafaulu waumini. Faqalatil malaikatu, na malaika na wao wakasema, tuba laki, hongera kwako, pongezi, manzilul muluki, makazi ya wafalme. Si wafalme wale watawala wa sasa, wewe ukiingia peponi ni mfalme. Tutakujaona utakuwa na watumishi tele wanaokutumikia kupitia hadithi sahihi. Tuba laki, hongera kwako, pongezi kwako, manzilul muluki, ni makazi ya wafalme, ndo watakao kuja kukaa humo. Kwa maana wewe ukiingizwa peponi, wewe ni mheshimiwa. Uheshimiwa umepewa na nani? Mola wako. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya juhudi yako na rehema zake, mpaka akakujalia kuwa wewe uwe ni mtu wa peponi. Rawahu Tabrani fil Awsati, rejea huko kaiangalia hadithi hiyo na rejea kwenye vitabu vya hadithi utaona daraja lake, na kama tulivyosema tumeviweka huko mbele. Kwa hiyo kwa leo hii tutaishia hapa juu ya kutambua kwa muhtasari pepo imejengwaje, na insha Allah tutakujaona kwenye mlango mwingine yale mashuhuri ya majina ya pepo kupitia dalili za aya hizo, na tutakuja kuiona hasa hiyo sifa ya pepo. Tumefahamia ne? Sababu kila kitu kina mlango wake. Hapo pepo hatujaisifu eh? Tumefahamiana, sifa zake zinakuja kwenye mlango husika. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammadil Amin. Allahumma rabbana zidna ilman warzuqna fahma wa atina ilman nafi'a wa amalan salihan. Rabbana ighfir lana wa liwalidina wa jami'il muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.